Jamani, kiuno.
Kimekaza mimi mwenyewe.
Poleni sana, mimi ndo nimewafungua pale. Sikilizeni, nakwenda kwa jina la Mishi au Beyonce, mjukuu wa Kakoso. Msiogope, mimi ni tofauti sana na babu na nina vita kubwa sana na babu.
Katoto kazuri kamependeza, alafu kametusaidia.
Wewe.
Nyie, Miss Chekeshi.
Mwenye tabia za kijingajinga ni huyu, ana utoto mwingi. Unajua huyu bado hajakuwa, ila hizi ndevu tu nyingi nyingi. Huyu Njenje ni mjinga.
Sengu, acha sobo.
Umepatia kabisa mtoto Mishi, umepatia kwamba Sengo anachachukwa huyu, anawashwa.
Njenje, punguza umbea.
Aibu utaona wewe.
Nimetoka kule, kuna kazi nataka tukafanye.
Hiyo kazi mwanangu ya, ni kazi ya aina gani nzuri eh? Wewe ni mtu mzuri eh? Usituchuze wewe mtoto, usituchuze ukatuingiza kwenye mitego. Mwenzako makalio amekufa ganzi.
Nyie, mi nimeweza kuwatoa kule mlipofungwa, siwezi kama kuwachuza. Twendeni tukafanye kazi.
Sawa, twende.
Sawa, tuende.
Acheni hicho mlichokifanya.
Wewe kama nani yani mpaka ujue tukataze hichi ambacho tunahitaji kukifanya hapa?
Babu, umenisahau eh? Wewe unadhani Sengo na Njenje wamefikaje hapa?
Wewe Mishi, hivi unafikiri kwa akili yako ilivyo ndogo kama sisimizi una uwezo wa kutuzuia sisi wote hapa tusifanye kile ambacho tumekusudia kukifanya leo?
Ngoja niwashe niente.
Imamu Mchawi, Imamu Mchawi.
Wewe mzee, mimi ndo mwenye maamuzi yote katika hili. Kwa nini wewe unataka kubishana na kauli ya mwana wa mfalme wa Bonde la Ufa?
Mwana wa mfalme, najua hiyo siyo akili yako inayozungumza hapa, wala haya yote yanayoendelea hayaendeshwi na akili yako. Kuna kitu hakiko sawa kimeingia kwenye ufahamu wako.
Unataka kumaanisha nini kusema hivyo? Ina maana unadiriki kusema mimi sina akili, si ndio? Naona umepewa madaraka kidogo tu, sasa umeshaanza kujisahau, unalewa sifa.
Mwana wa mfalme, kumbuka kwamba mimi ndio nimeshikilia utawala wa Malkia Juli. Kwa hiyo mimi sio mtu mdogo, mimi ndio mwenye maamuzi kwenye hii himaya.
Inatosha babu. Mwana wa mfalme amefanya maamuzi yake na atanioa mimi. Kwa nini unaweka kipingamizi? Naona huu utawala unaenda halijojo sana. Umeanza kukosa sifa ya utawala. Yaani unapandisha sauti mbele ya malkia msaidizi. Chunga sana babu.
Rudi chini malkia wangu, usimpandishie babu, utakosa sifa ya kuwa mke wa mwana wa mfalme.
Kaa kimya mshenzi wewe. Kukaa nyuma yangu umeanza kulewa sifa, si ndio eh? Tangu lini wewe ukaanza kuingilia katikati ya maongezi yangu? Wewe ni nani? Nitakutoa huku nyuma unakolingia. Sawa eh? Wewe inatakiwa kuniunga mkono kwa chochote nitakachokifanya, iwe kizuri ama kibaya.
Niwe lazima malkia wangu, Haikuwa dhamira yangu. Hayo maneno yameniponyoka tu bahati mbaya.
Tayari nimeshaiunganisha damu yangu na damu ya Malkia Sara. Kwa hivyo kwa sasa sisi ni mwili mmoja. Siwezi tena kumuoa Juli, na huo ndo msimamo wangu.
Labda nikuambie jambo moja ambalo ulijui. Kwa sasa unaweza ukaona mema ambayo unayazungumza, lakini kama nilivyozungumza awali, kuna kitu ambacho umewekewa ambacho wewe ukijui. Usifikirie wala usiliweke moyoni kwamba wewe utaishi na Sara hata kama umeunganisha damu. Wewe na Malkia Juli mlipozaliwa tu, utabiri ulianza tangia utoto wenu. Kwa hiyo nenda uendapo, fanya ufanyavyo, lakini lazima utamuoa Malkia Juli. Yataisha tu hayo yote uliyowekewa, yataisha tu.
Na hilo ndilo linalonifanya mimi nisiondoke hapa, na nikuhakikishie tu nitaendelea kubaki hapa hapa mpaka nitakapohakikisha namuoa Sara.
Na sitakuwa mbali na mume wangu mtarajiwa. Tutaunganisha nguvu mpaka hii ndoa ifungwe, na hakuna wa kulizuia hili babu. Vinginevyo itachipuka vita kubwa kati ya hizi tawala mbili.
Unajua, ukibishana na kichaa huku ukiwa uchi, basi wewe ndio utaonekana kichaa. Uzaole, uzaole mwana Kanelia.
Kiuno cha uzazi makende.
Wewe naye punguza kujiendekeza mtoto wa kiume. Kaza. Hebu iangalie yapo.
Aya.
Ah. Sasa ngoja nami niangalie kwanza. Ya. Sasa ndugu yangu, nashindwa kuelewa yule mtoto mtu mzima, maana paka wakuu amekimbia, sijui ana hali gani huko maskini ya Mungu. Huruma.
Leo kazi ipo.
Naona kama pana kucha kucha hivi, watu wasije wakatukuta bure. Tuondoke bwana.
Sasa tunatembea tunapaa
Tukisema tutembee watu watatukuta njiani. Tuondoke tu. Sasa sijajua tunaondoka na staili gani.
kizunguzungu.
Tuchezeni sasa. Yani Sasa wajukuu zangu nataka mkae hapa chini tuongee, kuna stori nzuri nataka niwape. Stori nzuri. Sawa? Sasa yaani nyinyi wajukuu zangu ninawapenda, mimi nawapenda nyinyi, nawapenda, nawapenda, nawapenda. Hivi mnajua kama mimi ni nani? Mnajua mimi ni nani? Eh? Eh? Mimi ni mchawi, yule mchawi mkubwa, yule mkubwa mkubwa mkubwa, mchawi mkubwa eh. Mimi mchawi. Nimekula nyama za watu wengi, yani watoto kama nyinyi. Ah, yani ingekuwa mimi yani sema tu kila nikiangalia hapa yani hamna hata alonona, ni hata mmoja, yani hamna alonona hata mmoja, hata mmoja mimi. Yani mimi naua vitoto vitoto, naua watu wazima, nakwambia mimi, yani mimi mchawi mkubwa alioshindikana. Ila yani kuna kitu kinaniumiza, yani kinaniumiza moyo wangu, kinanikera.
Gani hicho bibi?
Yule bigegedu ule bongo nyanya ule mama ule mbonge ule mbonge yule kachukua misukule yangu. Kachukua misukule yangu, namwambia nirudishie misukule yangu, anirudishie misukule yangu, yule nitamuua, yule nitamuua. Yule mama mchoyo yule. Yaani tukishakuwa tunachinja kale katoto kale, tukichinja kale katoto, yule mama yule anachukua kule kwenye nyama nzuri kule, anachukua huku, anachukua ile mipaja mipaja ile, afu ananiachia mifupa. Mimi sipendi, sipendi, sipendi yule, nitamchinja, nitamchinja yule yule, nitamchinja ule. Sasa mimi yani sikia sasa, yani hapa hapa namfuata yule pale, nikifika namkata kata, namtia kwenye sufuria, na nini namchemsha. Tena sichemshi, nakula nyama ya mtu ni tamu, wa tamu hiyo, tamu. Wataka nionyeshe kidogo?
Bwana toa mguu bwana. Ah, tanda lote sita kwa sita paka umsogelee mwana mwenzako bwana. Una nia gani na mimi? Ningejua nisingekuleta kwangu bwana. Ndio maana mnaambia oeni. Wewe unataka mtoto wa kiume, unataka joto joto la mwanamume mwenzako vipi bwana? Ah.
Akui. Punguza na spidi ya feni bwana, inanumiza mimi. Feni yenyewe unaweka namba 5. Nishakwambia weka namba 2. Ah, hutaki. Mimi kifua kinaniuma bwana, punguza spidi ya feni. Au kisa nimelala kwako unanikomoa bwana. Punguza na spidi ya feni bwana.
Oh, wewe nimekupa lift unataka kupiga naoni. Wewe kwako huko mpaka nipunguze spidi ya feni. Si uende kwako?
Ah. Mbavu zenyewe zinaniuma. Kigodoro chako kama cha ulimi.
Ningejua nisingekutandikia shuka langu la manyoya manyoya. Mwenyewe nikipata mshangazi ndio nitandike. Wewe tu umekuja kwa hisani yangu unakuja unanitawala. Oh, punguza spidi ya feni kwako huko. Si bora mimi na kigodoro kiulimi. Wewe mbona unalala chini? Nikija pale kama store vile. Yaani chumba chako kama store, hamna chochote zaidi ya ndoo ya maji. Unankashifu kashifu mimi, si bora mimi nimejipata. Kweli huruma sio malezi. Wale walosema msemo huruma sio malezi hawajakosea. Wewe mtoto, pisha hapo barabarani, huoni magari atakugonga. Wewe mama yako sio ana mimba anajikaribia kujifungua.
Toba. Tumeabananga. Mister.
Akui.
Ah, niache bwana. Mtume. Tumezalilika. Tumezalilika. Hivi uchawi wa wapi huu jamani? Huu uchawi wa Sumbawanga au Nigeria? Ah! Ndoto zangu za kuwa balozi wa kichawi bwana zinakufa kabisa.
Leo kazi ipo. Tumeumbuka.
Ah! Wewe nilikwambia jana usilewe katika kikao cha kichawi na ndio maana tumeishia njiani na hatujafika nyumbani. Ah.
Bwana mimi nimekunywa kidogo tu bwana. Ah.
Bwana nimekunywa kidogo bwana. Liangalia naongea kama demu.
Fanya tuondoke bwana. Ah.
Sasa hapa tunaondokaje ndokaje? Mimi najifikiria tunaondokaje ndokaje pamekucha. Na tukiondoka tusiondoke ile staili ya kizombi zombi. Kwa sababu zombi zombi wale siku zote hawana speed, ndio maana tumeishia njiani. Sasa hivi bwana twende ile staili ya Batman ile, juu kwa juu ile.
Ah. Ile staili ya Marvel.
Yani ile pale ile. Huenda tutafika nyumbani bwana. Mimi nimeshachoka bwana.
Ah, tuondoke bwana. Ah.
Sasa hapa ndugu yangu cha kufanya twende staili ile ya kibatman ile. Maanake jana tumekuja staili ya kizombi zombi. Ile staili imetukwamisha kabisa, tumeishia njiani.
Basi sawa twende.
1, 2, 3. Yaani uchawi si wa wapi huu? Yote yote umeataka wewe. Jana nilikwambia usinywe pombe, ukiwa kwenye kikao cha kichawi usinywe pombe. Yaani ndio umesababisha mpaka tumeishia njiani. Sasa umeona mambo yenyewe kama haya. Tunaondokaje sasa?
Ah. Mimi si nilikunywa kidogo nitoe wenge bwana.
Ah, yaani uchawi umezidi kabisa, umezidiana uchawi. Mimi kuna muda natamani nilie, kuna muda natamani nicheke. Ngoja kwanza nilie.
Ah, silie bwana. Ah, unanaibisha.
Basi ngoja nicheke ni pamoja na wewe. Tunacheka lakini kuna vitu vingine vichekeshe.
Eh.
Tuondoke bana. Twende kibubububu sasa hivi. Kibububu. Hakuna kuongea na mtu yoyote njiani kibububu. Let's go.
Unajifanya una roho ya paka vava. Kama sio Malkia Sara, basi na wewe leo ningekunyongelea mbali kama mlinzi wako nilivyomnyonga. Naitwa Katili Ndekwa, mkuu wa kikosi cha wafuasi cha Malkia Sara kutoka mashariki ya kusini.
Hakuna faida yoyote utakayopata baada ya yote Mwasi Ndekwa.
Faida ipo vava, tena ipo faida kubwa sana, kwa sababu Malkia Sara akiingia madarakani, mimi ndo nitakuwa mlinzi mkuu wa hii himaya yote. Halafu na wewe muda wako utakuwa umeshakwisha vava.
Huwezi kufanikiwa Mwasi Ndekwa. Mimi ndio mlinzi mkuu wa Malkia Juli pamoja na himaya hii. Mwisho wa yote haya, wewe utakatwa kichwa mbele ya ukadamnasi ya watu. Mwasi Ndekwa.
Heshima yako malkia wangu.
Kuna chochote amesema? Labda dondoo yoyote?
Hapana malkia wangu, hajasema chochote kile. Anajifanya amemeza moto, hataki kusema kitu chochote.
Nataka uniambie ukweli. Silaha umezificha wapi? Maana nataka kuanzisha vita ya chini chini. Hivyo nataka uniambie ukweli wote, silaha ziko wapi?
Nimekula amini kutunza siri ya utawala wa Malkia Jori. Siwezi kukwambia chochote. Hata ukipenda kata kichwa changu, siwezi kusema kitu.
Hivi una hii sura ukiiangalia unahisi kabisa kuna tabasamu hapa au kuna sura ya huruma unavyoniona? Sijawahi kumuonea mtu huruma. Unaelewa? Kwangu huruma sio malezi kabisa. Na aliwazalo mjinga ndilo litakalomtokea. Nitakuua kweli. Na ukae ukijua huku uliko hamna mtu yoyote anayejua. Naweza nikakata kichwa chako na nikaenda kukitupa mtoni.
Unaongea maneno tu, hauna vitendo. Kama unaweza kata kichwa changu hata sasa hivi. Unangoja nini sasa?
Mwasi, ndugu wangu, nisaidie mimi dada yako. Mwasi, kaombe hata kwa mtu, hata kisu au nyundo uje unisaidie. Sitaki kubaki humu, nitakufa mwenzio. Usiseme hivyo dada, usiseme hivyo, unaniumiza. Kutumia nguvu bila akili ni sawa sana mfungwa ambaye anatoka kutoroka kwa askari magereza. Acha nipambane dada, usinivunje moyo. Alafu usisahau kinywa kinaumba. Usitaje habari ya kifo dadangu, mimi bado napambana, sijakukatia tamaa. Maisha gani haya? Kakosa la roho mbaya sana huyu baba. Mpaka najutia kuzaliwa na baba kama hili mimi.
Sasa leo huyu dawa yake leo ni kumchokonoa.
Usimchokonoe bwana huyo bwana.
Lazima nimchokonoe. Wewe umeona alivyolala hivi?
Usimchokonoe huyo, dawa yake ni kontovuga. Yaani unamfokonya fokonya kwenye masikio na mapua yake hayo yalivyokaa.
Tumfokonyoe.
Tena. We tulia bwana.
Hilo limeamka.
Hilo. Tulitie singi.
Afu ili hapa ili watakuwa tulimbie ile nyimbo ya Harmonize. Hilo alina meno hilo Simba aze, likila demu lazima litangaze. Uoni?
Wewe ni ushamba.
Uoni ushamba, uoni?
Wewe ni ushamba.
Uoni ushamba, uoni? Jamani,
Alafu
Muone anapokimbia. Kumbe yule tukunyema eh? Anakimbia kuto kuto kuto, anaacha minyama kwa kweli. Aya, yaani jamani, kumbe ana shepu kama watoto zake. Nilikuwa sijaionaga ile minyama.
Lile bwanyenye lile, yani kama lingekuwa kwenye sambusa tungeita sambusa za nyama.
Kumbe Feti na Mwasi wamelisi kutoka kwa baba yao.
Sasa baba yao mbele naye na kitambi.
Ndio hivyo, ndo shida sasa.
Shepu yake imehamia kwa mbele.
Sasa ule pale tunamsakama mpaka akome, tumfuate.
Tumfuate.
Sihitaji vita kwa sasa, kwa hiyo naomba utupishe, kwa maana sihitaji kugombana na wewe. Ukiyaruhusu haya, basi naweza nikafanya jambo lolote baya. Hebu jitizame kwanza, mwili wako wote umebadilika. Ningekushauri uache uchawi ili uzeeke vyema kuliko hicho unachokifanya.
Naona jasho la meno linakutoka na bado. Kwanza nimeshaanza kuzijua siri zenu kutoka kwa mmoja wa familia yenu. Hey.
Kwa majina naitwa Mwasi, wengi wenu mmenizoea kama Mwasi Kakoso. Jamani, nipo hapa mbele yenu kwa kuwaomba mnisapoti tunzo za Kigamboni Awards. Kama hauelewi mfumo ulivyo, unaingia Google, unaandika Kigamboni Awards. Hapo ukishaingia inakuelekeza sehemu ya kuchagua msanii wako pendwa unayempenda, utaandika Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso zitakuja category nyingi. Kula zinaanzia 10 kwa shilingi 1000 kwa bei ya Tanzania. Lakini ukiwa nje ya Tanzania utabonyeza namba 2 ambayo inakuletea kulipa kwa kadi. Jamani, nipigeni kura kwa wingi ili nipate kunyanyua tunzo. Na hapa mbele yangu ni wasanii wangu, watajitambulisha. Karibuni.
Kwa majina naitwa Rosie aka Chef Kijiko. Jamani, tunawapenda, tunaombeni sapoti zenu, sapoti zenu bila nyinyi sisi sio kitu. Jamani, tunawapenda sana, tunaomba mtusapoti, mumpigie kura Mwasi. Hivyo.
Kwa majina naitwa Juliet, ukipenda unaweza kuniita Bi Mzuri. Tunaomba mumpigie bosi wetu kula Mwasi Kakoso ili aweze kuchukua tuzo. Jamani, mtupigie kura, mtupigie kura. Tunawapenda sana.
Wapendwa wangu, kama kuna yoyote yule atakuwa haelewi namna ya kunipigia kura, namba yangu iko hapo chini kwa maelekezo zaidi. Nawapenda sana jamani, mashabiki zangu. Najua na mashabiki wengi sana, sijui Kenya, Uganda, Marekani, wapi, sijui wapi wapi, najua ni nchi nyingi sana mnanifuatilia. Kwa hiyo naombeni support yenu ya kunipigia kura jamani, ili niweze kuwa mshindi. Bila nyinyi siwezi. Ingia Google, andika Kigamboni Awards, chagua msanii wako, utaandika pale Mwasi Kakoso. Ukishaandika Mwasi Kakoso ndio zitakuja category tofauti tofauti.